Okay, yes, katika habari kuu, habari za moja kwa moja hii leo katika uchambuzi wetu tunaanza na hii taarifa ya huyu bwana aliyekata kichwa cha mlinzi aliyeuawa chapatikana. Kichwa cha mlinzi aliyeuawa chapatikana. Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Raymond Moleli ambaye amekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya aliyekuwa mlinzi wa shule ya msingi Spirit iliyopo eneo la Teratiji jijini Arusha. Isa Diana mwenye umri wa miaka 57 aliyekutwa ameuawa kwa kuchinjwa huku kichwa chake kikiwa hakipo. Akizungumza tukio hilo, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, huyo ni Joshua Mwamflango, amekiri kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo ambaye mpaka sasa anaendelea kuhojiwa. Anasema tumemkamata kijana mmoja anayeitwa Raymond Molel kwa tuhuma za mauaji hayo. Huyu mtuhumiwa ni mlinzi mwenzake Raymond na marehemu walikuwa walinzi wa meya wa shule Maximilian Irenji. Baada ya kukamata, tulimoji amekiri kutekeleza mauaji hayo na kuonesha alipokificha kichwa cha mwenzake. Pia kichwa cha marehemu kimepatikana na hakuna kitu kilichovunjwa wala kuibiwa eneo la tukio, bali ni hayo mauaji yaliyofanyika. Mwili wa mlinzi huyo ulikutwa jana siku ya Jumatano Februari tarehe 2 mwaka 2022 asubuhi na wafanyakazi wa shule hiyo inayomilikiwa na meya wa jiji la Arusha Maximilian Irenji. Na usafishaji visima wafikia 30%. Usafishaji wa visima vya gesi katika kisiwa cha Songosongo wilayani Kilwa mkoani Lindi ambao umesababisha shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO kutangaza uwepo wa mgao wa umeme kwa siku 10, leo umeingia siku ya tatu huku ukifikia 30% mpaka hivi sasa. Na tukiwa bado tunasalia hapa hapa nchini Tanzania, kuna taarifa ya magari mawili aina ya Toyota Alphard yenye namba za usajili Z141LD na Z180LP yamegongana uso kwa uso barabara ya Pwani Mchangani kuelekea Matemwe mkoa wa Kaskazini Unguja Zanzibar, na kusababisha vifo vya watu wawili ambao wote ni madereva wa magari hayo, huku abiria wawili wakijeruhiwa na sasa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Kivu. Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Unguja Martini Otieno amesema inasemekana moja ya magari hayo lilitokea Pwani Mchangani, lilikuwa linakwenda kufuata watalii airport. Madereva wote wamefariki wakiwa wanapatiwa matibabu hospitali. Chanzo cha ajali ni mwendo kasi na kushindwa kuyamudu magari yao. Naye RC Malima asema tutashirikiana na mahakama kutenda haki. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amesema ofisi yake itaendeleza uhusiano mzuri bayana yake na mahakama zote jijini humo ili kudumisha utawala wa sheria na kuwatendea haki wananchi. Malima amesema hayo siku ya Jumanne Februari tarehe 2 katika kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria jijini Tanga, na kuongeza kuwa hayo yote yanawezekana kila mtu akitambua nafasi yake na kuheshimu nafasi ya mwenzake. Aidha, Malima ambaye alikuwa mgeni maalum katika maadhimisho hayo amewapongeza watumishi wa mahakama wakiwemo majaji na mahakimu, huku akiwataka kutenda haki hususani kwa wasiokuwa na kipato. Nayo 60% ya vijana waliopima VVU mwaka 2020. Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imesema 60% ya kundi barehe la vijana wa kati ya miaka 15 hadi 24 walipima na kujua hali zao kwa mwaka 2020.
Hata hivyo, katika matokeo hayo kundi la wasichana balehe na wanawake vijana lilikuwa mara mbili au tatu ya vijana wenzao wa kiume kwenye maambukizi. Hayo yamesemwa siku ya Februari tarehe 3 mwaka 2022 hii leo na ofisi ya ufuatiliaji na tathmini ya TADC Resa Nyangusi wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kuhusu hali ya maambukizi kwa kundi la vijana hapa nchini. Nao wakulima wa tangawizi walia kukosa soko. Wakulima wa zao la tangawizi katika kijiji cha Kikongwe kata ya Muenze wilayani Buhingwe mkoani Kigoma wameiomba serikali kutatua changamoto ya ukosefu wa masoko ya uhakika katika soko la ndani na nje ya nchi kufuatia uzalishaji wa zao hilo kuongezeka kufikia tani 9 kwa ekari moja na kulazimika kuuza kwa hasara. Naye bosi wa CNN ajiuzulu skendo ya mapenzi. Rais wa televisheni maarufu duniani ya CNN Jeff Zucker, ambaye pia ni mtendaji mkuu wa habari kwenye mchongo mkubwa katika kuisuka CNN, ametangaza kujiuzuru wadhifa wake ndani ya CNN baada ya kukiri kwamba amekuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na mfanyakazi mwenzake wa CNN Alison Goldstein. Anasema, niliulizwa huku uhusiano wa maelewano na mfanyakazi mwenzangu wa karibu, mtu ambaye nimefanya naye kazi kwa zaidi ya miaka 20. Nimekubali kuwa uhusiano huo uliibuka katika miaka hivi karibuni. Nilitakiwa kuweka wazi ulipoanza, lakini sikufanya hivyo, nimekosea. Matokeo yake ninajiuzuru hii leo. Goldstein ambaye amebaki kuendelea na kazi CNN amesema, Jeff na mimi tumekuwa marafiki wa karibu na washirika wa kitaaluma kwa zaidi ya miaka 20, lakini hivi juzi uhusiano wetu ulibadilika wakati wa COVID-19. Nilijutia kwamba hatukuweka wazi uhusiano wetu kwenye muda tuliotakiwa kufanya hivyo. Ninajivunia sana wakati wangu katika CNN na ninatarajia kuendelea na kazi nzuri tunayofanya kila siku. Afghanistan. Wasichana kuruhusiwa kuhudhuria masomo chuoni. Baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini Afghanistan vimefunguliwa tena kwa mara ya kwanza tangu kundi la Taliban lilipochukua madaraka Agasti 2020. Utawala wa Taliban umetangaza wanafunzi wa kike wataruhusiwa kuhudhuria masomo endapo tu watatenganishwa na wanafunzi wa kiume na mtaala utafuata kanuni za Kiislamu. Nchi mbalimbali duniani zilishinikiza Taliban kuruhusu elimu kwa watoto wa kike kama sharti la kupewa misaada ya kiutu. Wanafunzi wa kiume watahudhuria masomo asubuhi na wa kike mchana ili kuendana na mfumo wa kutenganisha jinsia. Na tukielekea kule viwanjani katika michezo na burudani, tunapata iskendo ya polisi wakamata jezi feki 1208 za Dar es Salaam Yanga Afrika. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limewakamata watu 17 kwa tuhuma za kuuza jezi bandia za timu ya Yanga na zinazotengenezwa na kusambazwa na kampuni ya GSM. Kazi hiyo ilifanyika katika maeneo mbalimbali ya jijini Dar es Salaam, lakini pia kwa kushirikiana na baadhi ya mikoa nchini kwa kipindi cha kuanzia Januari tarehe 2 hadi tarehe 28 mwaka huu.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.